أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Wiki iliyopita tulitangulia kusoma katika kitabu hiki sehemu ambacho kinaitwa Wajibul Abdi idha amarahu Allahu biamri, wajibu wa mja pale Allah tabaraka wa taala atakapomwamrisha amri, yani kwa maana kitu gani cha wajibu atakifanya au kitafungamana na amri ambayo Allah tabaraka wa taala atakayomwamrisha mja. Amri yoyote ambayo Allah tabaraka wa taala kaiamrisha ndani ya Qur'ani au ikaja kupitia katika kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maana ya hadithi, kinatakikana kufungamanisha na mambo haya yafuatayo ambayo ameyataja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Nayo ni mambo muhimu sana kwa yule ambaye hayazingatii mambo haya au wale ambao wazingatii mambo haya, kuta ibada zao zinakuwa zina mapungufu au zinakuwa ni batili kwa sababu ya kukosekana jambo hili. Katika kitabu anasema, anaanza alhamd, qala rahimahullahu ta'ala, idha arafa Allahu al-'abda biamrin wajaba alayhi fihi sab'u maratiba, kwamba pale Allah atakapomwamrisha mja, idha amara Allahu, pale Allah atakapoamrisha al-'abda, akamwamrisha mja biamrin, kwa amri yoyote ile, wajaba alayhi fihi, ni wajibu juu yake huyo mja ndani ya amri hiyo, sab'u maratiba, daraja saba, martaba saba. Ya kwanza akasema alula alilmu bihi, jambo la kwanza ni kuwa na elimu hiyo, elimu ya hiyo amri, kuijua, kujifunza hiyo amri ambayo Allah tabaraka wa taala kaiamrisha. Nayo ni jambo moja kubwa sana katika miongoni mwa mambo ambayo Allah tabaraka wa taala anamhitajia kila mtu kuwa na elimu ya sheria au kuwa na elimu ya kile ambacho Allah tabaraka wa taala kakiamrisha. Athania, na jambo la pili, mahabbatuhu, ni kuipenda ile amri, kuwa na mapenzi. Sawa. Kinyume chake mtu kuichukia ni sababu miongoni mwa sababu za mtu kukufuru. Tukaona wiki iliyopita tuliona mifano na tukaona na aya, wale watu waliopotea kwa sababu ukarihu, wamechukia ma nazala Allah, yale aliyoteremsha Allah tabaraka wa taala. Tukaona na sababu miongoni mwa sababu za kupenda kile alichokiamrisha Allah tabaraka wa taala ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu bila kumfuata Mtume huwezi kutimiza mapenzi ya kuipenda amri, kwa sababu inakosekana ilmu ndani yake. Sababu Allah tabaraka wa taala ametuamrisha na ametuambia, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, asema kama nyinyi mnampenda Allah basi nifateni, yuhibbukumullah, Allah atakupendeni. Kwa haya mambo mawili, na haifai mtu kumwabudu Allah au kuiendea amri aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala la jahl, kuiendea kwa ujinga, na vile vile uipende vile vile. Na jambo la tatu akasema al-azmu ala al-fi'l, kuazimia juu ya kitendo au kuazimia kufanya. Sawa, ile amri ambayo amekuamrisha Allah tabaraka wa taala uweke azma, uweke maazimio. Kisha jambo la nne, al-amalu, nao ni kufanyia kazi ile amri. Alkhamisa, na jambo la tano, kaunuhu yakau ala almashru'i khalisan sawaba, kiwe cho kitendo, kaunuhu yani kaunu alamal, yani hii inafungamana na ya juu. Ushaleta kitendo sasa, kiwe kile kitendo yakau ala almashru', Kinatuka katika sheria, kiwe juu ya sheria. Khalisan, khalisan kwa maana imekusudiwa ma yakunu lillah, kiwe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, wa sawaban, kiwe kinawafikiana na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la sita akasema asadisatu atahdhiru min fi'li ma yahbitu, kuchukua tahadhari. Atahdhiru, kuchukua tahadhari, ma yahbituhu, kutokamana na yale ambayo yanaiporomoa ile amri. Kisha jambo la saba akasema ni athabatu alayhi, ni kuthibiti juu ya hiyo amri. Kwa hali mambo saba ambayo ni ya lazima katika kila jambo, kila amri ambayo Allah tabaraka wa taala kaiamrisha, sasa ni sala, sasa na mengineyo ambayo Allah tabaraka wa taala kayaamrisha. Kisha Sheikh akaendelea kusema idha arafa al-insanu, kwamba mtu akifahamu anna Allah amara bitauhid, kwamba Allah ameamrisha tauhid, wa naha ani shirk, na akakataza shirki, au arafa, au akajua anna Allah ahalla al-bai'a wa harrama ar-riba, kwamba Allah amehalalisha biashara na ameharamisha riba, au arafa anna Allah harrama akla mala al-yatim, au akajua kwamba Allah ameharamisha kula mali yatima, wa ahalla liwaliyihi, na akamhalalishia yule msimamizi na walii wa yule yatima, an yaakula bil ma'rufi in kana faqira, ale kwa wema, lakini sharti awe in kana faqiran, kama atakuwa ni nani? Fakiri, anahitajia, ale kwa wema. Wajaba alayhi an ya'lama al-ma'mura bihi. Sasa wakati akishajua hayo yote, ni wajibu juu yake ajue kile kilichoamrishwa. Allah amewaamrisha wale wasimamizi mayatima wawasimamie yatima na wale kwa wema, kwa kile ambacho kinafaa kuliwa kwa wema, kama atakuwa ni fakiri, yani maana anahitajia. Sasa ajue ile amri ya Allah tabaraka wa taala katika jambo hilo, katika biashara au katika tauhidi, anabidi ajue kile alichoamrishwa au na elimu nacho. Wayasala anhu, na aulize, ila an yaarifahu, mpaka aijue hiyo amri. Ila an yaarifahu, mpaka afanini, aijue hiyo amri. Kisha akasema wayalama almanhiya anhu, na aijue kile kilichokatazwa. Wayasala anhu ila an yaarifa, na aulize mpaka akijue kwamba hiki kimekatazwa, hajue kabisa kwamba hiki kimekatazwa kwa namna gani, kwa dalili gani. Sawa. Kisha anasema wa'tabir, zingatia. Akasema zingatia, wa'tabir dhalika, zingatia hiyo bilmas'alati alula, kwa mas'ala ya kwanza, wa hiya mas'alatu tauhid wa shirk, na ni mas'ala ya tauhid na shirk. Aktharu nnasi alima anna tauhida haqqun, watu wengi wamejua kwamba tauhidi ni haki, wa shirka batil, na wanajua shirki ni batili. Walakin a'rada anhu, lakini watu wakapuuzia elimu. Walam yas'al, hawakuuliza. Waarafa anna Allaha harrama riba, wanafahamu watu kwamba Allah ameharamisha riba. Wabaa washtara walam yas'al, akauza akafanya biashara, washtara na akanunua, washtara akanunua, walam yas'al, wala hakuuliza kwamba hiki nilichonunua cha halali au hiki nilichouza ndani yake hakipatikani riba au hapatikani makosa katika kadhaa. Waarafa tahrima akli mali lyatim, akajua uharamu wa kula mali yatima. Wajawaza akli bil ma'ruf, na akajua kufaa kula kwa mali yatima kwa wema. Wayatawalla mala lyatimi walam yasal, akawa anasimamia mali ya yatima wala aulizi. Kwa haya ni masala ya kwanza ambayo ameyazungumzia katika maratibu, zile maratibu saba ambayo ni ilmu. Kwa lazima ukiingia katika biashara tambua kwanza, lazima ufahamu haya. Ukiingia katika mambo kadhaa lazima ufahamu. Na martaba ya pili akasema almartabatu thaniya mahabbatu ma anzala Allahu, ni mapenzi ya kuyapenda yale aliyeteremsha Allah. Wa kufuru man karihahu, na kukufuru na kumkataa na kupinga Yule ambaye ameichukia ile amri ya Allah tabaraka wa taala, pamoja na kufuru yule mtu kuchukia kile alichokiamrisha, na yule anayekufuru ile amri inabidi umpinge, umkatae. Na akastadili na kauli yake Allah aliposema, dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum, wamepotea hao. Dhalik, sababu hiyo, biannahum, kwa sababu wao, karihu ma anzala Allah, wamechukia yale aliyoteremsha Allah, fa ahbata a'malahum, Allah akaporomosha akayabatilisha matendo yao yote waliokuwa wakiyafanya. Kisha Shekha akaendelea kusema, fa aktharu nnasi, wengi katika watu, lam yuhibba ar-rasul, hawampendi mtume, bal abghadahu, bali wengi utakuta wanamchukia, wa abghadha ma jaa bihi, na wanachukia yale aliyokuja nayo, walau arafa anna Allaha anzala, hata kama watajua kwamba Allah ameyateremsha. Hii ni sababu ya kufuru. Kuchukia yale aliyokuja nayo mtume ni sababu ya kufuru. Ukisoma kile kitabu cha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab cha miongoni ile Nawaqidhul Islam, vitenguzi vya Uislamu, kipo kitenguzi anasema mtu kuchukia kile alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama kitakuwa ni mswaki, mtu anakufuru, inatenguka kutoka katika Uislamu. Sasa kwambie mtu anaacha sunna anasema ya mawahabi, au anaacha sunna anasema hii ya maanswari au ya watu fulani, aidha kwa kuiacha mbali au kwa kuipinga. Sawa. Kwa sababu gani anaipinga? Kwa sababu amekosa masala ya nini? Masala ya kwanza ambayo ni ilmu, na au akakosa mahaba. Kisha leo tutaondokea sehemu ya tatu ambayo ni martabatu thalitha, al-azmu ala al-fi'l. Al-azmu ala al-fi'l. Akasema wa kathiru minan nas arafa wa ahabba walakin lam ya'zim khawfan min taghayyuri dunyahu, khawfan ala min taghayyuri dunyahu, kwamba watu wengi wamefahamu. Almartabatu thalitha, martaba ya tatu, daraja la tatu, anasema alazmu ala alfi'l, kuazimia kufanya, kuazimia kitendo. Na alazma wanasema kwamba ni aqdul qalbi ala imdai al-amri, ni kule kuufunga moyo. Azma au kuweka azima ni yule kuufunga moyo juu ya kupitisha amri. Wao wanasema azamtu al-amra, azamtu alayhi wa ataraftu wa atazamtu, waqad amara Allahu bi talaqi awamirihi bil azmi wal jidd. Kwa hiyo na al-azmu inakusudiwa kwa ni hamu, makusudio. Sawa. Kwa ni azmu kwa maana ya kwanza kwamba ni mtu kuufunga moyo wake juu ya kupitisha ile amri, hajaifanya, na inaingia katika maana ya alqasd, ni kama nia. Sawa. So mtu anapoazimia ndo kaweka nini nia, kwamba kuazimia kufanya sio kitendo chenyewe. Sawa. Kwa sababu kuazimia au kuweka azma ya kufanya ni kutia nia na makusudio kwamba nitafanya kitu fulani. Sisi tunaelewana? Sasa anasema martaba ya tatu katika ile amri ambayo amekuamrisha Allah tabaraka wa taala. Kwa mfano ametuamrisha aqimu sala, tusimamishe sala. Jambo la kwanza lazima hiyo swala uijue ni swala gani unasali. Jambo la pili uipende, na jambo la tatu ndio al-azma lal-fi'l. Ukiipenda uazimie kuifanya, uazimie kuiswali, kuitia nia. Ndio maana Sheikh akasema wa kathirun minan nas, wengi katika watu, arafa, wamejua. Sawa, arafa wamejua, wa ahabba, na wakapenda. Sawa, anajua, amejua kwamba hii ndio sala na ameipenda, walakin, anasema lakini lam ya'zim, hajaweka azima ya kufanya. Kwa nini hajaweka azima ya kufanya? Yeye mwenyewe akabainisha, khaufan min taghayyur dunya, anachelea, anaogopea kubadilika kwa dunia yake. Na haya maneno kama vile anatukusa wazi wazi.
Katika upande wa sunna au katika upande wa kufuata haki, kuna watu mathalan, tukipigia mfano katika manhaji salafi, kuna watu wanaipenda manhaji, sawa. Mwingine anaweza kama ameisoma, kasoma katika marakiz au kahudhuria halakati za manhaji, akaisoma manhaji, akawa anafahamu sehemu kubwa katika manhaji, sababu unafuata manhaji lazima uisome, sawa, na akaipenda, lakini ikaja katika azma ya kuifanyia kazi, hapo ndo kuna mgogoro mkubwa kwa watu wengi. Kwa nini? Kwa sababu anaogopea taghayuru madha dunia. Sasa anaogopea dunia yake. Utamkuta mtu anasema ah, mimi manhaji salafi naipenda, lakini watanionaje? Sawa, mimi sunna naipenda na napenda nivae nisfu saq, lakini watu watanionaje? Sasa anaogopea kuondoka kwa heshima yake, anaiacha amri ya Allah tabaraka wa taala. Hivi katika mapenzi yako ya nafsi na mapenzi ya kidunia na kumpenda na kuyapenda yale ambayo yameamrisha Allah tabaraka wa taala, lazima itangulizwe kile ambacho Allah tabaraka wa taala amekipenda. Sawa, mtu anaogopa kufuga ndevu, lakini kwa sababu anaogopea mambo katika dunia yake hawezi kuzifuga, bali itakuja katika jambo ambalo linamkufurisha kuziita majina mabaya au kuwaita majina mabaya kwa wale waliozifuga. Hii ni kufuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ahfu liha, ziachieni ndevu, wakasu shawariba, na punguzeni masharubu. Lakini sasa mtu atakwambia ah, nyie mnafuga uchafu tu nyinyi, ambayo maneno ya Mama Aisha radhiallahu anha na maneno mazito kweli kwa mtu ambaye ananyoa ndevu. Bali wamekuja maneno mazito katika vitabu vya mashekhe walivyoviandika katika kuhimiza kufuga ndevu na ubaya wa mtu kunyoa. Miongoni mwa sababu zilizotaja ni mtu kujifananisha na mwanamke, na ile anajifananisha na mwanamke Allah amemlaani. Bali wamekataza hata ile tahrish, yani ile kuzifuatilia fuatilia, ni mtu anaenda punguza punguza huko, anazichonga chonga. Yote haya yamekatazwa kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha ziacheni. Sawa, ni kuziacha, usizipunguze wala usinini. Bali kuna shekhe mmoja nilisikia anasema ile kunyofoa tu, yani kusudi, kunyofoa kusudi ni kama vile umenyoa zote. Kwa hiyo umuhimu wa ndevu upo kwa sababu ni kuiendea. Hii ni amri, ahfu liha, Mtume ametuamrisha. Sawa. Kwa hiyo martaba ya tatu nayo kuazimia kufanya, kuazimia kutenda, kuweka azma. Kwa hiyo Shekhe anasema kwamba ni wajibu katika sharhi hii, anasema ni yajibu ala alabdi an ya'rifa amra Allah, ni wajibu mja ajue amri ya aliamrisha Allah, wa yuhibba, na aipende, wa an ya'zima ala alfi'li bihi, na azimie kuifanyia kazi ya amri, wa yadaa alfutura, aache ule uzembe, walkasal, khawfa taghayyur dunya, kuogopea kubadilika kwa dunia yake, inda mtithali ma amara Allah bihi, wakati wa kuifanyia kazi ile amri aliyoamrisha Allah tabaraka wa taala. Mtu aache uzembe kwa sababu ya kuogopea dunia yake. Na imepokelewa akasema fi sahihain an Abi Bakrata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha iltaqa al-muslimani bisayfayhima faqatil wal maqtul fi an-nar qala qultu ya rasul Allah hadha al-qatil fama balu al-maqtul qala innahu kana harisan ala qatli sahibihi. Alikizungumzia azma. Mtume anasema wakikutana Waislamu wawili na mapanga yao, falqatil walmaqtul fi an-nar, aliyeua na aliyeuliwa wote motoni. Sasa sahaba Abi Bakra akauliza, ya Rasulullah, hadha alqatil, basi huyu muuaji ana haki ya kwamba ataingia ndani ya moto wa Jahannam. Fama balu almaqtul, sasa vipi hali ya huyu aliyeuliwa, kwani yeye aingie motoni? Mtume akasema innahu kana harisan ala sahibi, kwa sababu huyu alikuwa ana hirs, ana pupa ya kutaka kumuua mwenzake. Sawa, kwa sababu ya kutaka kumuua mwenzake, nia yake na azma Azma alikuwa nayo kutaka kumuua mwenzake, na yeye akahukumiwa kile kitendo. Kwa na yeye asingekuwa ameuliwa, angemuua mwenzake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alqatil walmaktulu fi nar, kwa sababu mwingine aliyeuliwa alikuwa na yeye amekusudia kuua. Na katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi al-Qudus, hadithi ambayo amepokea Abdullah ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima yarwihi an rabbi, katika yale aliyopokea kutoka Mola wake. Maana hii hadithi ni hadithi al-Qudus. Allah anasema inna Allah kataba alhasanat, Allah amefaradhisha, ameyaandika matendo mema, wasayiat, na akayaandika matendo maovu. Baada ya kuandika haya mema na maovu katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala, thumma bayyana dhalik, kisha Allah akabainisha kwamba haya ni maovu na haya ni nini? Ni mema. Faman hamma bihasanatin, Mtume anasema faman hamma, yani yule atakayekusudia akaweka azma ya kufanya kile kitendo chema, falam ya'malha, akawa hajakifanya kile kitendo chema, katabaha Allahu tabaraka wa taala indahu hasanatan kamila, Allah atamwandikia jema lilokamilika. Yani huyo ndiye amekuwa na azma, hamu. Yani hamu ni ile alqasd. Mtu amekusudia mathalan kusali, au amekusudia kutoa sadaka, lakini ikatokea kizuizi ambacho kimemzuia kutoifikia katika ile amri ambayo ameamrisha Allah tabaraka wa taala, Allah anamwandikia jema lililokamilika. Huu ndio uzuri na ubora wa Uislamu. Yaani mtu amekusudia tu, amekusudia kutoa sadaka, hela zake mathalan zikapotea, sawa, zilipopotea, alikuwa amekusudia kutoa, Allah anamwandikia kizima kile alichokuwa amekusudia kutoa. Maana Mtume akasema faman hamma bihasanatin falam ya'malha katabaha Allahu tabaraka wa taala indahu hasanatan kamila, andikia jema kabisa zima. Wa in hamma biha, kama atakusudia sasa kuifanya, akaweka azma kufanya, faamilaha, na akaifanya ile amri au kile kitendo chema, katabaha Allahu ashara hasanati ila 700 mi'ati dhifin ila adhafi kathira, Allah atamwandikia ashur hasanat, mema 10, atamuongezea ila 700 dhifin ila adhafi kathira, atamuongezea nyongeza 700 na nyongeza zaidi ya hizo. Hapa itatokamana na ikhlasi yako na ukaribu wako kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Ikhlasi ikiwepo na mazingatio ya ibada, thawabu ndio zinaongezeka. Ndio maana hata mtu kuingia kwenye sala anaandikiwa thawabu kadiri ya moyo wake unapokuwa ndani ya nini? Ya sala. Ukitoka malaika anasimama. Sasa hapo utakuta wengi tunatoka na thawabu 20, 10, wengine wanatoka kabisa. Pambana nafsi yako shetani. Ndio maana Mtume akatufundisha tuteme kushoto, zuia nafsi yako kuwaza, moyo wako hudhurishe katika kile kisomo, sawa. Kisha jambo jingine akaendelea mtu akasema in hamma bisayya. Sasa mtu akakusudia ovu. Sasa kule mwanzo amesema Allah ameandika mema na maovu na akayabainisha. Sasa mtu akikusudia kufanya jambo jema, Allah anamwandikia jema kamili. Akilifanya anamlipa mara 10 au hadi mpaka 700, nyongeza 700 na zaidi, adhaafa kathira, ila adhaafi kathira, nyongeza nyingi. Sasa mtu akakusudia baya kulifanya, akaweka azma ya kufanya jambo baya, falam ya'malha, akawa hajalifanya. Sasa amekusudia kulifanya, lakini akawa hajalifanya hili jambo ovu kwa sababu, lakini wanachuoni wanasema sababu hapa iwe ni sababu ya kisheria, sawa, sababu ambayo inazingatiwa, sio kwa sababu pale kuna watu wataniona, ngoja nirudi, sema nimeacha lillah. Umeacha wewe kwa sababu. Mfano mzuri ni yule kile kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwaelezea wale Banu Israili, wale watu watatu walioingia pangoni. Yule mtu ambaye alimkurubia ndugu yake kufanya kile kitendo, akamwambia ittaqillah, aliacha kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Sasa huyu ndiye anakusudiwa hapa, ameacha falam ya'malha, yani fatarakaha lillahi tabaraka wa taala, akaacha kwa ajili ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Falam ya'malha, akawa hajalifanya, katabaha Allahu taala indahu hasanatan kamila, Allah anamwandikia jema jema, jema kamili. Yale amekusudia kufanya ovu akaliacha lillahi, Allah anamwandikia jema. Allahu musta'an. Sasa Mtume akaendelea kusema in hamma biha faamilaha, akakusudia sasa akalifanya kabisa, akalitenda. Sawa, katabaha Allahu sayi'atan wahida, Allah anamwandikia ovu moja. Lakini kule jema akilifanya kabisa anaandikiwa 10 na nyongeza 700 na zaidi. Lakini akilikusudia akawa hajalifanya akaliacha lillahi tabaraka wa taala, Allah anamwandikia jema. Akilifanya anamwandikia ovu moja. Huu ndio ubora katika miongoni mwa ubora wa Uislamu. Yaani mtu kufanya maovu kisha akawa ameliacha kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, Allah anamwandikia jema zima kabisa. Sawa, akilifanya anaandikiwa moja. Sasa Sheikh anasema wa sharaha hadha ba'dhum, wamesherehesha baadhi wanachuoni katika hadithi hii, idha taharrakat nafsu li'amali min al-a'mal, moyo ukitikisika kufanya kitendo katika miongoni mwa vitendo, wa hamma bihi al-'abd, na akakusudia mja kufanya kile kitendo, waqafa awwalan, kwanza anasimama. Sawa, anafanya nini? Yani amekusudia, moyo umemsukuma afanye kitendo fulani, sawa, na akawa na hamu na azma ya kufanya kitendo fulani, waqafa awalan, kwanza asimame, kwanza afanye nini? Asimame. Wa nadhara, kisha anatizama, hal hadha al-amal maqdurun lahu au ghaira maqdurin wala mustata'. Angalie mambo matatu. Hal hadha al-amal maqdurun lahu, je, haya matendo yamekadiriwa kwake kuyafanya, au ghairu maqdurin, hawa hayajakadiriwa, sawa, wala mustata'u, wala hayawezekani. Lazima haya mambo hayatizame. Je, ni makdur, ni wenye kuwezekana au yamekadiriwa? Hawa hayajakadiriwa. Je, hana yaweza? Mambo mangapi? Matatu. Kisha akasema yani hal yastati'u an yati bihadha al-amal, je, anaweza kuiendea haya matendo? Wa hal huwa qadirun alayhi wa mustati'un lahu au la, je, anaweza kuliendea au ana uwezo kuliendea au hapana? Fa in lam yakun maqduran mustata'an, kama hatakuwa hana uwezo kuliendea, falam yaqdimu alayhi aslan, hatoliendea, yani hana uwezo kuliendea, ataliacha. Wa in kana maqduran, kama atakuwa na uwezo kuliendea, waqafa waqfatan ukhra, atasimama usimamo mwingine. Amekusudia kufanya, kwanza akasimama, je, hili naliweza? Na atatizama, je, la sheria, je, hili naliweza? Sawa. Kisha akijua kwamba analiweza, atasimama usimamo mwingine. Hal fi'luhu khairun lahu min tarkihi au tarkuhu khairun lahu min fi'lihi, je, kukifanya hicho kitendo ni kheri kwake yeye katika kukiacha, au kukiacha kwake yeye ni bora kuliko kifanya? Si tunaelewana kwamba lazima atatizama mtizamo mwingine. Kitendo nikikifanya ni kheri kwangu kukiacha, au kukiacha kwangu ndio bora kuliko kukifanya? Anatizama option yake, anaangalia nikikifanya hiki nitakuwa ni kheri kwangu. Je, kama nitakiacha itakuwa vipi? Je, itakuwa ni bora kukiacha au kukifanya? Fa in kana thani, kama itakuwa ni jambo la pili, yani in kana tarkuhu khairun lahu min fi'li, kama itakuwa kukiacha kwake ni bora kuliko kukifanya, tarakahu, basi atakiacha, walam yaqdimu alayhi, hata kiendea. Wa in kana al-awwal, kama itakuwa ni ya kwanza kwamba yeye kufanya ni kheri kwake yeye kuliko kuacha, waqafa waqfatan thalitha, atasimama msimamo mwingine wa tatu. Wanadhara, na atatizama, atapima mambo, hal ba'ithu alayhi iradatu wajhi llahi ta'ala wa thawabihi, atatizama, je, kinachonisukuma mimi kufanya haya ni makusudio ya uso wa Allah au thawabu zake? Tuko pamoja? Yani sasa umesimama, umeshajua kwamba ukifanya hiki ni bora, utatizama sasa, nitakapokifanya hiki kinachonisukuma, makusudio ukifanya hiki ni kupata kukusudia uso wa Allah tabaraka wa taala au kupata thawabu zake. Sawa. Kisha akasema au iradatul jahi wathana wal mali bila almakhluq, Au utatizama, je, kama nitakifanya hiki makusudio yake ni cheo, sawa, au ni mali, au ni kutaka sifa kutoka wanadamu. Lazima hayo utayapima. Je, nikifanya hiki nikifanya kwa ajili ya kukusudia Allah tabaraka wa taala, uso wa Allah, au nakifanya hiki watu wanisifie, au watu nitafuta cheo kwa sababu ya kufanya jambo hili kwa watu, au na sababu nyinginezo za kidunia. Sheikh akasema fa in kana thani, kama itakuwa ni jambo la pili, yani unakusudia dunia, cheo, mali na sifa, anasema lam yakdim alayhi, hata ukiendea hicho kitendo takiacha, kwa sababu itakuwa ni hatari kwako wewe, kwa sababu hii ni ibada. Wa in afdha bihi ila matlubihi, kama atakipeleka katika jambo ambalo analitaka, bi alla ta'tada an-nafsu shirka wa yakhifa alayha al-amal li ghairi llah, asiizoeshe nafsi yake ushirikina, aiogopeshe nafsi yake kufanya kijambo ambalo halijamkusudia Allah tabaraka wa taala. Fabiqadri ma yakhifu alaiha dhalik, kwa kiasi ambacho anakuwa anaitisha nafsi yake, yathkulu alaiha alamalu lillahi hata yasira athqalu shay'in alayhi, moyo wake unakuwa mzito, matendo yanakuwa mazito kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, mpaka hata yasira athqalu shay'in alayhi, mpaka yale matendo ya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala yanakuwa ni mazito mno katika moyo mpaka yanamshinda, kwa sababu nafsi yake kailea kufanya matendo yasiokuwa kwa ajili ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu anakusudia dunia, anakusudia kadhaa, anakusudia kadhaa, kinyume na kukusudia nani? Allah. Moyo ukiuzoesha hayo, inakwenda moyo unakwenda mpaka unashindwa kufanya mambo ya kheri na mambo ya kumkusudia Allah tabaraka wa taala. Akaendelea kusema kwamba alladhina yakuluna alharama, wale wanaokula mali za haramu, la yajiduna ta'ama alhalal, hawezi kupata ladha ya halali. Wanaokula haramu huwezi kupata ladha ya nini? Ya halali. Wala yahisuna bihi, wala hawahisi kupata ile ladha ya nini? Ya halali. Wa amma alladhina ya'taduna alhalala wajtanibuna shubuhat, ama wale ambao wamezoesha nafsi zao kula halali na wanajiepusha na mambo ya shubha, mambo ya utata. Wayajiduna lilharami masaghan murran ghaira ma'luf, wakielekea haramu inakataa, wanapata machungu, wanapata uzito ambao haujazoeleka katika nafsi zao. Lakini mtu akizoesha nafsi yake hivyo, basi nafsi yake inakuwa na uzito katika kufanya mambo ya kheri na azma inaondoka. Kwa hiyo anasema khifa ala nafsihi alamal lighairi llah, aiogopeshe nafsi yake, aizoeshe nafsi yake kuiogopesha kufanya matendo kinyume na Allah tabaraka wa taala. Bikadri ma yakhifu ala nafsi dhalika yathqulu ala nafsihi alamalu lillahi hatta yasira athqalu shay'in alayhi. Lakini kadri anavyokuwa anaiogopesha nafsi yake kufanya matendo kwa ajili ya Allah, basi unakuja uzito katika nafsi yake kufanya matendo kwa ajili ya Allah mpaka mambo yanakuwa mazito. Kama itakuwa ni la kwanza na hivyo, kama maelekezo aliyatoa. Na haya anasema hadhi arba'u maqamati yahtaju al-abdu ila muhasabati nafsi. Haya mambo haya manne au hatua nne ni wajibu mtu kuihesabu nafsi yake kabla hajafanya matendo. Sawa, hizi hatua alizozitaja lazima mtu kabla hajaelekea matendo aanze atie hii sasa azma, anapima mambo. Je, nikifanya hivi, nikisalia hapa au nikiendea amri hivi, anakusudia kufanya, lakini akiyafikiria hizi hatua anajizuia kulingamana na hizi hatua tulizozisikiliza. Kwa hiyo atasizama kitendo hiki kina istitaa yake, kina uwezo wake, basi atakiendea. Kama hakina, hana uwezo, kama jihad, si ndio? Huna uwezo nayo, mathalan haj, Allah ameamrisha haj mathalan, sawa. So kuna amri ambazo Allah tabaraka wa taala kaziamrisha wanaziweza watu fulani, sawa. Kuna amri nyingine ambazo kaziamrisha Allah tabaraka wa taala watu wengine hawaziwezi. Alafu kuna amri nyingine ambazo watu wote wanazifanya, sawa. Kwa mfano kama tauhid, haina mdogo haina mkubwa, watu wote, tajiri, maskini, fakiri, wote wanahusika hapa. Ndio maana ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anna unasa inna ahla ad-duthuri, wale maskini walienda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hali matajiri, sawa, Wameondoka na mali zote na thawabu zote. Maskini wanamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna kama natasaddaq, au yatasaddaquna bifuduli a'malihim amwalihim, wanatoa ziada ya mali zao, sisi hatuna mali. Sawa. Mtume akaambia hivi, Allah akuwajalieni kile ambacho mtakifanya, ambacho mtakitoa sadaka. Sema wa fi kulli tasbihatin sadaqa wa fi kulli tahmidatin sadaqa wa fi kulli tahlilatin sadaqa, kusema la ilaha illa Allah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Wakaenda wakafanya adhkari kila baada ya sala, wanafanya hivi. Wale matajiri hawakuwepo. Matajiri wakaelewa jambo hilo, wakaja wakalijua, wakarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamesikia, wamefanya hayo yote, sasa sisi wanatupita. Sawa. Akawaambia, hana la kuambia sasa hapo, akawaambia dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Sasa wewe ni nia yako na jitihada yako, sawa, ya matendo kulingana na ikhlasi yako kubwa. Inawezekana ukamwona mtu anatoka ukasema ya Allah, na mimi ningekuwa na uwezo wa kutoa kama hivi. Sawa. Zimekuja hadithi za kuthibitisha hiyo, mtu akawa na hamu ya kutoa, mfano wa mtu fulani, Allah anamwandikia jambo hili kwa nia iliyokuwa nzuri. Sawa. Kwa hiyo al-azma ni jambo ambalo ni kubwa sana katika matendo. Sawa. Kwa hiyo ndio maana akasema Sheikh alivyotaja, kathiru minan nas arafa wa ahabba walakin lam ya'zim khawfa min taghayyur dunya. Anasema fanaa Sheikh ala aqwamin, Sheikh amewatangazia, ametangaza au ametaja watu arafu alhaqa wa ahabbu, watu wamefahamu haki na wakaipenda, walam yazimu ala fi'li, lakini wakawa wajaazimia katika kuifanyia kazi hiyo haki. Kwa nini? Khashyata dhihabi dunya, wakiogopea kuondoka kwa dunia. Min aljahi walmali walmulki wasultan, wanaogopea vyeo, mali na uongozi. Kwani lamma kana alabdu maqtu'an ahyanan anil amali salih yanwihi wa ya'zimu alayhi fayahsibuhu anhu habis wa yaqudu bihi anhu udhrun faqad kutiba lahu thawabu. Mtu anawezekana akawa amekusudia kufanya matendo mema akaweka azima kuifanya, lakini ikapatikana sababu ambayo imemzuia kuifanya ile kheri au ile amri ambayo ni ya kisheria, akawa amekaa amebaki kwa sababu ya udhur aliyopata wa kisheria, Allah anamwandikia thawabu. Hadithi ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ipokea Imam Bukhari, anasema ya hadithi ya Anas, anasema rajana min ghazwati Tabuk ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, tulirejea kutoka vita vya Tabuk pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna aqwaman khalfana bimadina ma salakna shi'ban wala wadiyan illa wa hum ma'ana hasabahum al-udhr. Anasema kuna watu huko tumewaacha huko nyuma Madina, hatujapita kichochoro chochote wala bonde lolote isipokuwa wako pamoja na sisi. Sawa. Akabainisha pamoja na sisi, akasema habasahumul udhur, umewazuia nini? Udhuru. Yaani walitoka kuelekea jihad, lakini kwa sababu ya udhuru waliokuwa nao, sawa, hawakupata kwenda. Sawa. Hadithi nyingine ambayo imepokea Jabir anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna bil madina la rijalan ma sirtum masira, uko Madina kuna watu hamjapita sehemu yoyote ile, wala qata'tum wadi, wala hamjakata bonde, kupita bonde, illa kanu ma'akum, isipokuwa kwa pamoja na ninyi. Hasabahumul marad, umewapata maradhi. Na katika wale nyingine imekuja illa sharakukum fil ajri, isipokuwa anashirikiana na nyinyi katika ujira. Sawa, umekusudia kusali jamaa lakini ukaugua. Sawa. Ndio maana ile hadithi imekuja kwamba mtu akipata maradhi au akasafiri anaandikiwa kile alichokuwa akifanya akiwa mkazi au akiwa mzima. Kwa sababu gani? Yeye kwa sababu ndio ada yake na azma yake ndio hivyo, amekusudia kufanya, maradhi yakamzuia. Sawa, hawezi kufanya kutekeleza ibada kama vile azma yake imekusudia kufanya kadha, basi anaandikiwa nini? Tendo zima. Kwa hiyo akasema katika jambo hilo, katika azma ya kuifanyia kazi. Kwa hiyo jambo la tatu hilo, martaba ya tatu ni kuweka azma ya kuifanyia nini? Matendo, na wala mtu asiilee nafsi yake katika kuogopa kubadilika kwa dunia yake. Sawa.
Afanye matendo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wala masahaba walikuwa waogopi kwa sababu ya mtu fulani, kwa sababu usipokuwa na azma hapa itaingia ria, si ndio? Itaingia nini? Ria, kwa sababu utaogopea dunia yako, ufanye vitu watu wa wengine uwaridhishe wengine, wengine uwaogope, kuwakusudia binadamu, mwache nani? Mwache Allah tabaraka wa taala. Kama kuna wanawake walikuwa wakiuliza maswali, wanauliza mashekhe, je, mwanamke anafaa kwenda jeshini? Sheikh Fauzani anasema mwanamke haruhusiwi kwenda jeshini wala haruhusiwi kuwa askari, sababu hili ni kazi ya wanaume. Alafu yeye kaumbwa mdhaifu, hata kama atabeba vyuma atakuwa na kifua hehe, lakini yeye maumbile yake ndio hivyo, sawa. Yeye haruhusiwi kwenda jeshini wala haruhusiwi kuwa askari, kwa sababu yale matendo ni ya wanaume khas. Hata ukitizama mavazi hayamruhusu kuwa hivyo, sawa. Sheria inamkataza kwa sababu kule kuingia kazi katika kazi ya wanaume ni kujifananisha na nani? Na wanaume. Wakati ule inakuwa haifai. Hata kama unakusudia mimi nakusudia kadhaa na kadhaa, nitavaa mimi jarabibi, bado unaingia kwenye kazi ambazo zitakubana wewe, sawa, zitakubana. Tunaendelea katika martaba ya nne, almartabatu rabia, alamalu, kufanyia kazi. Hiyo kwanza, ya nne, ya tatu imekuwa ni nini? Alazmu ala madha? Ala alfi'l, umeazimia kufanya. Sasa hii jambo la almartabatu rabia alamalu, sasa unafanya. Sasa kule tumeweka kasbu walazmu ala alfi'li, ala alfi'li. Sasa hivi wakati huu unafanya. Akasema wakathiru minan nas, wengi katika watu, idha azama, anapoazimia kufanya kitendo, au amila, au akafanyia kazi kile kitendo, akawa anakifanyia kazi na kitendo ikija amila, yani kufanya amila maana ya kukaribia kukifanya kile kitendo au wakati anakifanya. Sababu inamaanisha kabla ukienda kitendo au anakifanya, naambia amila, sasa amefanya. Watabayyana alayhi, ikambainikia juu yake. Tabayyana alayhi, yuko anakifanya kile kitendo. Watabayyana alayhi, ikambainikia juu yake. Man yu'azzimuhu, yule anayemtukuza. Kambainikia nani? Yule anafanya nini? Anayemtukuza. Min shuyukhin, katika mashekhe, au ghairihi, au wasiokuwa mashekhe, katika wale ambao wanatukuza. Taraka al-amal, mtu anaacha matendo. Na hii inatokea sana sana sana. Sawa, amekusudia mtu kufanya tendo la kheri, sio la haramu. Sawa, yaani mfano amekusudia tendo la kheri, lakini ameazimia na amefanya, kambainikia kwamba hapa kuna shekhe, anaacha kama vile yeye ana ikhlas na tawadhu. Sawa. Sasa haya yote haya yanataja ni makosa, kwa sababu wewe umeacha, hukuacha kwa ajili ya nani? Hukuacha kwa ajili ya nani? Umeacha kwa ajili ya shekhe au umeacha kwa ajili ya fulani? Mtu fulani anafuga ndevu, lakini amekutana na bosi wake, kwa sababu alikuwa likizo, sawa, ni mtumishi, amekuwa likizo. Sasa wakati iko likizo yake, alikuwa anaishi na Waislamu, watu wa sunna, kwani ziache zikaanza kukua. Wamekutana, anaogopa sasa, hapa itakuwaje? Anaenda anafanya nini? Anaziparua zote, sawa. Kwa sababu ya nini? Ya kuogopea mtu fulani, akaacha matendo ya kheri. Sawa. Kwa hiyo martaba hii imeeleweka. Anasema shekhe hapa, Sheikh Raslan anasema fayati bil amali alladhi kad alima, mtu aendee matendo ambayo kajifunza, kad alima amra Allah fihi wa ahabba wa azama alayhi wa yati bihi. Mtu anatakiwa afanye, aendee matendo ambayo ameyasoma, akasoma amri ya Allah akaijua na akaipenda na akazimia akaiendea. Sasa walakin ba'da an yati bihi yataghayyaru alayhi ba'dhu man yuhibbuhu min shuyukhihi, akabadilisha juu yake baadhi ya yule katika wale ambao wanawapenda katika mashika zake au wakubwa wake katika wale wanaotukuza. Fa inaidhin yatruku al-amal, wakati huo akaacha matendo. Anasema al-ilmu bima jaa bihi ar-rasul min ghairi amali bihi la yuaddi ila an-najah, elimu ya kujua yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu bila ya kuifanyia kazi haipelekei wewe kuokoka na moto wa Jahannam, bal huwa hujjatun ala sahibihi, bal huwa jahl, Bali hiyo ni hoja dhidi ya yule mtu, bali ni ujinga. Sawa, yani ile umefahamu hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, alafu ukaacha kuifanyia kazi, hii haikupelekei chochote katika kuokoka pamoja na elimu yako. Anasema bali huwa hujjatun alayhi, bali hiyo ni hoja dhidi yake, ni hoja dhidi yake. Bali huwa jahlun, anasema bali huo ni ujinga. Akabainisha kwa nini ujinga, yani alladhi alima amra Allah, yule ambaye amejua amri ya Allah, wala ya'mal bihi, wala kuifanyia kazi, hadha jahilu, huyu ni mjinga. Yaani umejua amri ukawa hujaifanyia kazi, wewe ni mjinga. Ujinga upi? Akasema jahilun jahlul amal, huyu ni mjinga wa kutoijua ile amal. Umeelewa? Yaani yeye ujinga wake wa upande wa kwanza ni ujinga wa kuacha yale amali, kwa sababu inawezekana katika makusudi labda makusudi yake hikma yake kwamba labda juu thawabu zilizokuwemo, sawa, na uzito wa ile amri, ndio maana akaitwa ni jahilun jahala al-amali, ni mjinga asiyejua, yani mjinga wa matendo. Anasema faljahlu naw'an, ujinga uko sampuli mbili. Akasema adamu alilmi bilhaqqi an-nafi'i wa adamu alilmi bimujibihi wa muqtadahu. Ujinga uko na aina mbili. Kuna ujinga wa kutokuwa na elimu ya haki yenye manufaa, sawa. Hii aina ya kwanza, yani ni mtu kutokuwa na elimu ya haki yenye manufaa, au kuifahamu njia sawa sawa, kujua kadha haki katika njia yote haki. Na aina ya pili akasema adamu alilm bimujibihi wa muqtadahu, na kutokuwa na elimu ya yale yanayowajibisha hiyo haki na yale yanayohukumia ile haki, nayo ni matendo. Sawa. Ukiwa salafi, kinachofuata ni nini? Uwe salafi qalban, alafu dhahir mubtadi. Wewe tunasema jahil, jahilul amal, sawa, jahilul haq, sawa. Kisha akasema fal amalu almar'i huwa tahqiqu li ilmihi, matendo ya mtu ndio uhakika wa elimu yake. Wa ama idha takhallafa al-amalu an ilm fahadha huwa jahlu al-amal, yani matendo yakiachana na ilmu, huu ndio ujinga wa matendo. Kilahuma jahlu lughatan wa urfa, wote ni ujinga wa kilugha na kimazoea, yani wa kiada na wa kisheria na uhakika. Sawa. Umefahamu kwamba watu wanabidi wapita hapo, sawa, hapo hakuna njia, lakini ukaacha kupita. Urfu wewe utakuta nani? Yani mazoea, watu watakuta mjinga, kwa nini hujapita hapo wakati njia hii hapo? Umekaa tu usubirie njia ifunguke yenyewe. Sasa wewe ni mjinga wa nini? Wa matendo kisheria, uhakika halisia, mazoea, kilugha, kama alivyotaja hapa Sheikh. Akasema qala Musa alayhi salam, Musa alayhi salam, Allah anamnukuu anasema a'udhu billahi an akuna min aljahilin. Pale baada ya kuambiwa na wale watu wake, atattakhidhuna huzwa, unatufanya sisi kuwa ni wapumbavu. Akasema a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Sawa. Na yale aliyopokelewa akamwelezea nani Yunus alayhi salam majibu yake na mengineyo, lakini taendelea. Lakini akasema qala subhana innama tawbatu ala alladhina ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bijahala. Tauba ni kwa yule ambaye tauba kwa mtu kutubia kwa Allah tabaraka wa taala, anamsamehe yule ambaye anafanya maovu bijahala, sawa, kwa ujinga, sawa, aidha ujinga ule unasababisha kwa kusahau au ujinga wa nini, wa ile amali. Akifanya tauba basi anamsamehe. Anasema Qatada, ajmaa ashabu rasulillah anna kulla ma usiya Allah bihi fahuwa jahala. Amesema wamekubaliana masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila ambacho kinakuwa ni kumwasi Allah tabaraka wa taala ni jahala. Kila ambacho ni kumwasi Allah tabaraka wa taala ni nini? Ni ujinga. Na wengine wamesema ajmaa as-sahaba anna kulla ma usiya Allah bihi fahuwa jahil. Kullu man asa, ajmaa sahaba kulla man asa Allah fahuwa jahil. Kila anamwasi Allah ni nani? Jahil. Sasa wewe mkute mtu anamwasi Allah tabaraka wa taala, achana kwa wao watu bid'a au kadha, salafi, mkuta anafanya maasi, alafu mwambie shekhe, mbona unafanya ujinga? Wewe ni jahil. Ujione moto utakaokuwa. Shekhe, unaniita mimi jahil?
Haujui nimesoma mimi? Haya wamesema salafu saleh kwamba kila anayemwasi Allah tabaraka wa taala wakati ule anakuwa nani? Mjinga, kwa sababu hajui uzito wa kile kilichokatazwa na kitu gani kinamkasirisha Allah tabaraka wa taala. Maana mtu akiitwa mjinga utaona anatoka povu. Hapana, ujinga inawezekana mwingine huyajui, si ndio? Sawa. Kwa hiyo anasema min aljahli bililmi ila tahsili i'tiqadan wa ma'rifatan wa basira, wa firaru min aljahli alamal ila sa'i an-nafi' wal 'amal salih qasdan wa sa'ya huwa alfiraru min ijabati da'i al-kasal ila da'i al-amal wa tashmiri biljiddi wal ijtihad. Anasema kwamba mtu kukimbia kuacha ujinga wa matendo na kuelekea katika kufanya juhudi ya matendo yenye manufaa, akakusudia na kufanya juhudi, huko ni kukimbia kuacha kile kinachosukuma uzembe na kinachopelekea mtu kuacha matendo. Dhalika bisidqi al-amal wa ikhlasihi, hivyo vinatoka kwa sababu ya ukweli wa matendo ya mtu, sawa, na ikhlasi yake katika matendo, ambayo ikhlasi imeepukana na yale machafu yanayochafua ikhlasi yake, sawa. Ndio huyo Allah aliposema fafirru ila Allah, mkimbilieni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mtu anapoacha akakimbia akaelekea kwa Allah katika sehemu ambayo kuna matendo yalikuwa mema yenye kumnufaisha, hii inakuwa ni sababu ya kukimbia yale yote, au ni sehemu ambayo inakusababisha wewe uyakimbie yote yatakayokutia uzembe au yatakayokupelekea wewe kuacha yale matendo. Hiyo inatokamana na ukweli wa matendo yako na ikhlasi yako, sawa. Wa wuudi ataswifu wa tahawun, na zile ahadi zinazopatikana au ina yale malengo ya taswifu, saufa, saufa af'al, saufa kadha, yani huenda nitafanya, nitafanya, nita. Sawa. Kuna watu wanakutana nao, tukaswali bwana, hii ni amri, nitaswali shekhe, ngoja nikashika udhu, sina udhu shekhe. Mwanaume anakuwa ana udhu, si huko na ajitukana mwenyewe. Sasa mwanamke yeye ndiye anaweza kufaa kusema kwamba mimi sina udhu. Sasa mwanaume anasemaje sina udhu? Kwa sababu udhu unaokusudiwa pale ni udhu ambao umemzuia swala moja kwa moja, si ndio? Ambaye swala hawezi kusali kwa sababu kipo kizuizi. Sasa mwanaume kizuizi kitakachomzuia kusali nini? Ataenda ataoga, si ndio? Kama ana kitenguzi kikubwa, hawa atashika nini? Udhu. Sasa hii ni katika miongoni mwa mambo ambayo anayasema sio mazuri. Anasema Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala akisema kwamba akiwa anawazungumzia kwamba wale ambao wanaacha wanasema kwamba adharu shay ala al-abdi ni mtu kuleta saufa na matendo, hiya shajaratu thamaruha alhasarat wan nadabat, yani matunda na mti na matunda yake yanayopatikana kwa mtu kuweka nitafanya nita hupatikana majuto na hasara. Sawa, anakuja kukumbuka kufanya wakati wake umeshaisha, hana muda. Sawa, anasema takhallufu al-amali al-ilmu dhiddu an sabilillah, mtu kuacha matendo yake akaiacha ilmu, hii ni kuzuia njia ya Allah. Alladhina yad'una ila Allah an-nasa bialsinatihim wa aqwalihim, wale watu ambao wanawalingania watu, wale ambao wanawalingania watu kwa ndimi zao na kauli zao. Watakhallufu a'maluhum haula mimma yasudduna an sabilillah, wanawalingania watu lakini matendo yao yanapishana na elimu yao. Hawa ni miongoni mwa watu ambao wanaizuia njia ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Anazungumza kadha kadha katika mimbari au katika durus au katika mawaidha mbalimbali, sehemu mbalimbali. Yeye anazungumza kwa ulimi wake na kauli yake, lakini yale anayozungumza na matendo yake shatani, yako tofauti. Anasema hawa ni miongoni mwa watu ambao wanaizuia njia ya nani? Akanukuu kauli ya Ibn Qayyim rahimahullah, anasema ulama usu, wale wanachuoni waovu, maulama waovu, jalasu ala babil janna, wamekaa katika mlango wa pepo. Wanachuoni wale waovu, ulama usu, wamekaa ala jalasu ala babil janna, wamekaa katika mlango wa pepo. Yad'una an-nasa ilaiha biaqwalihim, wanawaita watu kwa kauli zao, njooni njooni njooni, kwa kauli zao nzuri.
Wakiwaambia halumu halumu, njooni. Wayadaunahum ila an-nari biaf'ali, kisha wanawatokomeza ndani ya moto kwa vitendo vyao. Umeelewa maneno ya Sheikh Ibn Qayyim? Anasema ulama usu, wanachuoni waovu, sawa, wamekaa katika milango ya janna, milango ya pepo, wakiwaita watu kwa kauli zao, njooni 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 njooni, kwa kauli zao nzuri, lakini wamewazamisha watu ndani ya moto wa jahannam kwa vitendo vyao. Yaani hapa anataka kupambanua yale maneno tukisoma nyuma kwamba wao wamelingania lakini hawana vitendo. Sawa. Mfano Abdirogo kakaa katika mlango wa janna akiwaita watu na amewakandamiza watu ndani ya moto wa jahannam, wamekufa bila ya shuruti za kisheria. Sawa, wakafa katika jihadi ambayo hawaelewi ni jihadi, wakafa kibudu. Yeye mwenyewe alivyokufa, kwa sababu yeye amewaita watu peponi, kufa katika kivuli cha kadha kadha, lakini sasa yeye alitoka ha? Hakutoka. Sasa watu wakawa wanaenda kwa wingi, zile hamasa na nini, akiwa katika mlango wa janna anawaita watu, yani kwa maneno ya kuwaita watu waingie peponi, lakini vitendo vyake vinakwenda kinyume. Sawa, kama sufia utakuta wanasema tumwabuduni Allah kadha na kadha na kadha, alafu yeye utamwona muda wa swala hayupo, mpira haramu, mpira haramu, yuko kwenye holi kadhaa kadhaa. Yeye anawaambia watu kwa maneno ya kuwaita watu peponi, alafu yeye anafanya nini? Anawaingiza ndani ya moto kwa matendo yao. Yaani matendo yake hayafanani na nini? Na kauli zake. Shaka akasema fakullama qalat aqwaluhum linnas halumu, kwamba kila pale zinaposema kauli zao kuambia watu halumu, njooni, qalat af'aluhum, vitendo vyao vinasema la tasma'u minhum, msiwasikilize. Hayo maneno ya Sheikh Ibn Qayyim kwamba wao wanaposema, wanapoambia wale watu wa kawaida kwamba njooni sasa katika milango ya pepo, sasa hii ndio katika milango ya kheri, lakini matendo yao wanaambia msiwasikilize, la tasma'u minhum falau kana ma da'u ilayhi haqqan kanu awwal mustajibina lahu, kwamba laiti ingekuwa kile walichokilingania ni kweli, basi wangekuwa wa kwanza wao kukiitikia. Fahum fi surati, yani fi surati dhahira ay adilla, anasema wao katika sura ya wazi ni watu wenye kuongoza, wa fil haqiqa quta'u tariq, lakini kwa uhakika ni majambazi. Sawa, kwa dhahiri katika sura za watu ni waongozaji wa njia, sawa, lakini kwa hakika ya ndani ni nani? Basi hata ahlul ilmi, nadhani Sheikh Ibn Qayyim au Ibn Taymiyyah na maneno yao maarufu, kila ahlul bid'ah, kila anayelingania bid'ah huyo ni jambazi, ni adui. Kwa sababu akasema shekhe hapa kwamba alladhina yaqta'una tariqa aljanna ala salikina min ajli usuli ila ridwani rabbil alamin, wale ambao wanaikata njia, yani wanaofanya ujambazi, kuikata njia ndio ile ujambazi wenyewe, kwa wale wenye kupita katika njia inayowafikisha kwa Allah, ulama usu ni wanachuoni waovu. Qaadu ala babil janna, wamekaa katika milango ya pepo wakiwaita watu kwa kauli zao na wanawazuia watu kwa vitendo vyao. Fahaulai min alladhina yasudduna an sabilillah, hawa ni wale ambao wanazuia njia za nani? Za Allah tabaraka wa taala. Kwa adhana, naam, adhini adhini, afu tumalizie haya maneno. Naam, anasema kuendelea kwamba man qama hurufa alquran, man aqama hurufa alquran, yule atakayesimamisha sawasawa herufi za Qur'an, wa kana bari'an fi tilawati, akawa sasa ni bari, ni msomi mzuri katika kuisoma Qur'an, herufi za Qur'an. Lakini akasema walam yakif ma'a dhalika inda halalihi wa harami, akawa hajasimamia katika halali ya Qur'ani na haramu yake. Walam ya'tamir bi amrihi, wala akawa hajaamrika zile amri za Qur'ani. Walam wayantahi an nahi, na akawa katazika na yale makatazo yaliyokatazwa ndani ya Qur'an. Wataraka al'amala bihi, na akaacha kuifanyia kazi Qur'an. Fahuwa muhajirun lilqur'ani alazim, huyu ni mtu aliyeihama Qur'an.
Yani ni mzoefu wa kusoma Qur'ani, ni mzuri katika kusoma Qur'ani, aidha kwa kuisoma kwa kuiangalia, au ameisoma kwa kuhifadhi, sawa, au akatumia wakati wake mrefu kwa kwenda katika tahfidhi au kadha na kuisoma Qur'ani, lakini akawa hana mipaka katika yale aliyoamrisha Allah na kuyakataza. Yani mipaka nakusudia, akiivuka amefanya nini? Amemwasi Allah tabaraka wa taala, ndio kuvuka mipaka. Na maana akawa wala havuki, akataziki wala afanyikazi yale anayeyasoma, na ni mzuri katika kusoma na kufahamu maana yake, huyu ni mtu aliyehama nini? Qur'an. Anasema kana salafu rahimahullah, salafu walikuwa wakisema i'tabiru an-nasa bi'a'malihim la bi'aqwalihim, wazingatieni watu kwa vitendo vyao sio kauli zao. Wazingatieni watu kwa vitendo vyao sio kauli zao. Anasema wa kullu man khalafa fi'luhu qawluhu fala i'tibara lahu indahu, kila yule ambaye imekhalifu kitendo chake kikakhalifu kauli yake, huyo alikuwa hana mazingatio mbele yao. Ni kama vile tushakutoa mfano wale salafu saleh walipokuwa wakienda kusoma, wakamkuta shekhe hawamjui, wanauliza huyu shekhe marafiki zake ni wakina nani? Sawa. Waliposema marafiki zake ndo wale, akakuta ni majahmia, wakina Mu'tazila, watu wa bid'a, sawa, wanaopindisha sifa za Allah tabaraka wa taala. Akasema huyu ni mfano wao. Kwa sababu gani? Kama atakuwa anazungumza katika sunna, kwa sababu kauli yake imekhalifu nini? Vitendo vya kwenda kusuhubiana na watu ambao anawasema, walikuwa wanazingatiwa. Na anasema Al-Hasan al-Basri rahimahullah, anasema itabiru an-nas bi'amalihim wada'u aqwalahum, wazingatieni watu kwa vitendo vyao na acheni kauli zao. Fa inna Allaha lam yad'a qawlan illa ja'ala alayhi dalilan min 'amalin yusaddiqu au yukadhibu, hakika ya Allah hakuacha kauli yoyote isipokuwa amejalia juu ya kauli hiyo ni dalili ya matendo. Hiyo dalili ya matendo inaisadikisha matendo au kauli au inaikadhibisha. Allah hakuacha kauli yoyote isipokuwa amejalia dalili hiyo kauli katika matendo. Ukisema ina dalili yake nini? Matendo. Ukisema simamisha swala, kuna nini hapo? Kusali, si ndio? Akisema toa sadaka ni kufanya nini? Lakini mimma razaqnahum yunfiqun, si ndio? Amesema fanya ihsan, fanya kadhaa. Baada ya kusema ihsan kuna nini? Kuna vitendo. Anasema Allah amejalia dalili katika hapo, aidha kauli ile inasadikisha yale matendo au inafanya nini? Mnaelewa maneno ya Hasan al-Basri rahimahullah? Kauli hiyo inasadikisha yale matendo au inafanya nini? Inakadhibisha. Fa idha sami'ta qawlan hasana, anasema ukisikia kauli nzuri kabisa, anasema faruwaidan bisahibi, tulia kwanza kwa yule mtu aliyesema. Sawa, usiwahi kuchukua. Sawa, yani mtu akizungumza maneno mazuri kadha na kadha, anasema faruwaidan bisahibi, pole pole, nenda pole pole kwa yule mtu aliyezungumza. Fa in wafaqa qawlun amalan, kama itawafikiana kauli yake matendo, fa ni'ma, fa anasema fa na'am fa ni'matu aini, anasema ndiyo, hiyo ndio neema ya jicho lako liliona na sikio lako kusikia. Kama yale aliyozungumza yanawafikiana na nini? Na matendo. Anasema wakati huo akhihi wa ahbibuhu, mfanye kuwa ni ndugu na mpende. Yani yule anayefanya matendo akazungumza, yafu yakawafikiana na nini? Kauli ikawafikiana na nini? Matendo. Asa wa in khalafa qawlun amala, sasa kauli kikhalifu matendo, famadha yashbahu alayka minhu, atafanana na nini kwako wewe? Atafanana nini kwako wewe? Famadha yashbahu alayka, atafanana nini juu yako, minhu, katika hiyo kauli. Fahimtum? Atafanana nini katika hiyo kauli? Akasema amadha yakhfa alayka min, kitu gani kinafichika kwako wewe katika hiyo kauli? Kitu gani kinafichika juu yako katika hiyo kauli aliyoisema? Sasa anasema iyaka wa iyaka, tahadhari, chukua tahadhari na chukua tahadhari, mchukue tahadhari mwenyewe, yani chukua tahadhari kwake wewe na yeye. Iyaka wa iyahu, chukua tahadhari.
Yeye na wewe. Umeelewa shekhe? Yaani wewe uchukue tahadhari kuchukua maneno yake, sawa, wa iyahu, kwa na yeye mbali sasa na yeye.
Mpaka huku sisi tuna kinyume, kwamba sikiliza maneno yangu usipate vitendo vyangu.
La haula wala quwwata illa billah. Anasema sasa, asikia maneno aliyomalizia, la yakhda'annaka kama khudi'a ibn adam, asikuhadai kama alivyohadaiwa nani? Bin Adam. Tumehadaiwa na shetani, si ndio? Na hivi ni kauli kama alivyosema hapa shehe, kauli za watu wengi. Mimi ninasema tu, mimi msemaji, fata kauli zangu, acha matendo yangu. Haya ndio maneno mengi sana ambayo wanayasema watu ambao wana sura ya nini? Sura ya dini. Anasema inna laka qawlan wa amala, anasema wewe unatakikana uchukue kauli na matendo. Fa'amaluka ahaqqu bika min qawlik, matendo yako yana haki mno kuliko kauli zako. Wa inna laka sariratan wa alaniya fasariratuka ahaqqu bika min alaniyatika, kwamba ule usiri wako wewe una usiri sawa na alania na wazi, yani una mambo ya ndani na mambo ya nini ya nje. Sasa yale mambo ya ndani yana haki mno kuliko ya wazi. Inna laka ala ajilatan wa aqiba, wewe una mwisho na dunia na kesho na akhira. Aqibatuka ahqqu min ajilatika, akhira yako ni bora mno kuliko nini? Kuliko dunia. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, inna an-nasa qad ahsanu al-qawla kulluhum faman wafaqa qawluhu fi'lahu falidhalika alladhi asaba hadha wa man khalafa qawluhu 'amalahu fa inma yuwabbikhu nafsahu. Allahu musta'an. Anasema watu kad ahsanu qawla, wamesema maneno mazuri sana, kulluhum, watu wote, lakini faman wafaqa, anakupa maelekezo, yule ambaye tawafiki kauli yake vitendo vyake, falidhalika alladhi asaba hadha, huyu ndiye amepata hadhi yake na nafasi yake. Lakini yule ambaye kakhalifu kauli yake imekhalifu matendo, fainama yuwabbikhu nafsahu, huyu anaichafua nafsi yake. Na Fudail ibn Iyadh rahimahullah anasema la yazalu aliman jahilan bima alima, hatoacha mwanachuoni kuwa mjinga kwa kila alichokisoma. Sawa, hatakuwa mwanachuoni, hatoacha kuendelea kuwa mjinga mwanachuoni kwa kila alichokisoma. Sheikh akatia taalika akasema hadha yabdu mutanaqidan badi ar-ra'i la yazalu alim, mpaka katika maneno yake anasema la yazalu alimu jahilan bima alima hatta ya'mala bihi fa idha amila bihi kana aliman, kwamba mwanachuoni au mtu mwenye elimu hatoacha kuendelea kuwa mjinga kwa kila alichokisoma mpaka akifanyie kazi. Fa idha amila bihi kana alim, akifanyia kazi atakuwa nani? Atakuwa na ilmu. Na mfano ni mzuri sana, upo mifano mingi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sheikh hapa, anasema wa alzamatu walazimatu alazimatu allati yuanihi tulabu alilmi khasa wa tuanihi alummatu amma. Anasema ni ulazima ambao unawahusu wanafunzi kwa ujumla khasa na unawazunguka umma mzima, bainama hiya min alfasli baina alilmi wal amal, nao ni kitenganisho cha baina ya elimu na nini. Fasara hunaka kalamun yuqalu fi alwaqti ainaihi indana amalun yu'mal wa huwa ala dhiddi mima yuqalu. Anasema sisi tuna matendo tunayafanya, lakini yale maneno anayosema yako kinyume na yale anayofanya. Fasaa dhannu fasaa an-nasu dhanna bid-din wa hamalatihi wad-da'ina ilayhi. Sasa watu wakawa wanaidhania vibaya dini na walioibeba, kwa sababu yeye anafanya lakini anasema msinifuate mimi. Na vile vile mifano ilipo mingi mizuri, kama ilivyopokelewa hadithi ya katika isnadi katika tabaqat, hadithi sahihi ambayo imepokelewa kwa Abdurrahman as-Sulami, anasema inna akhadhna al-Qur'ana an qaumi, sisi tumechukua Qur'ani kutoka kwa watu, yani akikumsudia sahaba. Akhbaruna annahum kanu idha ta'allamu 10 ayat, walitukhabarisha kwamba sisi tulipokuwa tukijifunza aya 10, lam yujawizuhunna ila al-ashr al-ukhra, hawaizivuki hizi aya 10 kuelekea katika kumi nyingine, hata ya'malu ma fihinna, mpaka wafanyie kazi kile kilicho katika ndani ya nini ya aya, wayamalu bihinna, na hata ya'lamu, mpaka wajue Kile kilichokuwa ndani, wayamalu bihinna, na waifanyie kazi. Fakunna nataalamu alqur'ana wal amala bihi, tulikuwa tunajifunza Qur'ani na matendo. Yaani maana kusoma aya 10 wanazisoma, wanazijua na wanazitia katika matendo. Kwa wakasema tulikuwa tunajifunza Qur'ani na kuifanyia kazi. Sawa? Na hivyo hivyo wanasema yajibu, anasema hadhi tariqatu nabawiyya fi ta'lim, na huo ndo njia ya ufundishaji katika njia ya unabii katika ufundishaji, kwamba Qur'ani imeteremka katika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana kullu darsin ilahi min hadha al-kalam rabbani alladhi al-azim alladhi huwa kalamu rabbina yanzilu ala nabii sallam yatahawwal ila amalin fi tawi wal lahza. Qur'ani ilikuwa ikiteremka kwa Mtume kisha inaingia katika matendo moja kwa moja. Kisha akasema yajibu ala almuslim an ya'lama ma awjaba Allahu alayhi, Muislamu ni wajibu ajue kila alichowajibishwa, wa an ya'lama bima amarahu Allah bihi, na ajue kila alichomwamrisha Allah tabaraka wa taala, wa yuhibba, na akipende hicho alichoamrishwa na Allah, wa an ya'zima ala al-amali, na aweke azima, akusudie, awe na hamu ya kufanyia kazi ile amri ya aliyoamrishwa na Allah tabaraka wa taala, wa an ya'mala bihi, aifanyie kazi ile amri, aqidatan, kwa aqida, wa ibadatan, na ibada, wa akhlaqan wa adaban wa muamalatan. Asema hadha huwa thamaratul amali wa natijatu, haya ndio matunda ya matendo na natija yake. Lazima ingie katika aqida na ibada na adabu na akhlaq na muamala. Anasema kad sahha ni Nabii sallam, imesihi kwa Mtume sallam, anasema alquran hujjatun laka au alayka, akasema laka in amilta bihi wa alayka in lam ta'mal bihi. Qur'ani itakuwa ni hoja itakayomtetea mtu siku ya Kiyama, na itakuwa ni hoja ambayo itamzamisha mtu, itakuwa inamwangamiza mtu, itakuwa inakutetea utakapokuwa umeifanyia kazi na itakuangamiza pale utakapokuwa umeiacha Qur'ani. Kwa hiyo kufanyia kazi aliyosihi kwa Mtume sallam yakunu bitasdiki al-akhbar, inakuwa ni kusadikisha zile habari alizoeleza Mtume sallam, wa imtithali al-ahkam, na kufanyia kazi hukum. Faman wufika lil'amal bima amara Allah bihi fala yad'anna al-amala li ajli ahadin, mtu atakapowafikishwa kufanya matendo ambaye ameamrishwa na Allah asiyaache kwa sababu ya mtu fulani. Fa inna kathira mimman azama, wengi walioazimia, wa amila, wakafanyia kazi, yadau al-amali ajli man yu'azzimu min shuyukhin au ghairihi, mtu anaacha kufanya kazi matendo kwa ajili ya yule ambaye anamtukuza katika mashekhe wa ghairi na wengineo. Idha tabayyana alayhi azmuhu au amaluhu, atakapobainika kwake yeye, kwa yule mtu anayemtukuza, azima yake ya kufanya matendo au matendo yake anayofanya. Allah anasema in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, kama utawatii wengi wale waliokuwa ardhini hapa watakupoteza katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Anasema fa binafsi alqur'ani alazim aktharu man fil ardi dhalun mudhill, kwa nasi ya Qur'ani wengi waliokuwa katika ardhini ni wenye kupoteza, ni wenye kupotea au wenye kupoteza wengine. Sawa, wenye kupoteza au wenye kupoteza wengine, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, innal insana yakunu mudhillan hatta yakuna dhalan fi nafsihi, la yakunu mudhillan hatta yakuna dhalan fi nafsihi. Mtu hapotei, hawi mwenye kupotea njia sawa mpaka aanze kupotea katika nini? Katika nafsi yake. Fayadhillu awalan, kwanza anapotea, thumma yudhillu ghaira, kisha ndo anawapoteza watu wengine. Fa akhbarana rabbuna tabaraka wa taala, na Allah tabaraka wa taala ametueleza jambo hilo. Kwa hiyo haya ni yale ambayo tumeyaona katika zile martaba mpaka katika martaba ya nne. Sawa, mpaka martaba ya nne. Martaba ya kwanza ikizungumzia ilmu, na martaba ya pili kupenda, na martaba ya tatu ni kuazimia, na martaba ya nne ambayo tumeishia leo ni martaba ya kufanyia kazi katika ile amri ambayo Allah tabaraka wa taala ametuamrisha. Nadhani nitaishia hapa insha Allah. Kesho Allah akituwafikisha tuendelee na darasa kwa ajili ya kumalizia. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.